Nafahamu katika siku chache za nyuma tulizindua kadi za mashabiki wa Simba, Simba Fans Card. Kwanza tunawashukuru sana washabiki wetu kwa kuendelea kutunga mkono. Mwitikio umeanza vizuri, lakini sasa tunakuja kwa nguvu zaidi katika eneo hili ili tufike pale ambapo malengo ya klabu yalivyowekwa. Nishukuru management ya klabu ya Simba pamoja na bodi ya wakurugenzi, management hii ikiongozwa na CEO wetu Bwana Senzo na bodi ikiongozwa na Bwana Mohamed, kwa namna ambavyo wanataka hili jambo sasa liwe katika ukubwa unaostahili. Bwana Mohamed na Bwana Senzo wote kwa pamoja wameniambia, Haji, acha kila kitu sasa hivi, endelea kuisemea klabu yako, endelea kuwa msemaji, lakini nenda site. Tunataka hili jambo tulikuze, liisaidie klabu yetu. Kadi ya mshabiki wa Simba ambayo kwa kushirikiana na wenzetu partners wetu Equity, gharama yake ni shilingi 22,000. Ifahamike kwa Watanzania na wanasimba wote, 14,500 katika ile 22,000 inakwenda ndani ya klabu ya Simba. Kati ya shilingi 22,000 unazoilipia kupata kadi ile, shilingi 14,500 inakwenda kwa klabu ya Simba, kadi moja. Manake kadi 10 ni 140,500. Kadi 100 ni 1,450,000. Kadi 1,000 ni 14,500,000. Kadi 10,000 ni milioni 145. Kadi 100,000 ni bilioni 1 milioni 450. Target yetu for this year January mpaka December, at least minimum tuweze kupata wanachama au washabiki wasiopungua 100,000. Tutakwenda all over the country kuwashawishi wanasimba waweze kununua kadi hizi. Moja ya faida kubwa sana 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 kwao, kwanza watakuwa wanaitendea haki klabu yao, wataingizia mapato klabu yao. Shapata mzee bilioni 1 milioni 400 na laki au bilioni 1 milioni 450, it's not a joke brother, ni over dola 600,000. Manake ni hela kama ambayo tulipata wakati tunacheza Champions League, sio clean, inaingia kwenye club. Nataka mwana Simba ajivunie kuwa mwana Simba na ule uchungu anaoupata, lakini amechangia klabu yake. Ile kubaki kwa mshabiki oyaoya tu unalalamika Kagere akikosa goli, lakini huchangii klabu yako, lazima tutoke huko. Na dunia nzima iko hivyo, dunia nzima iko hivyo. Mimi mwenyewe hapa ni mshabiki wa Manchester United, nalipa pauni 110, tena kule kila mwaka wanakata kadi ile. Ukishakuwa nayo, licha ya kwamba umeichangia klabu yako, lakini utakuwa automatical wewe ni mteja wa benki ya Equity. Ni kadi ya Visa, Visa card.
Kwenye ATM yoyote ile mzee, una shwa tum shwa tum shwa mipene inamwagika. Lakini tumeongeza kitu kwenye ile kadi. Ukiwa na kadi ya mshabiki wa Simba, jezi ya klabu ya Simba, ukinunua kwenye maduka ya UHL Romarios, maduka yetu ambao wadhamini wetu wenza wanaosimamia na wanakuuza vifaa vya Simba, unapata punguzo la asilimia 15 kupitia ile kadi yako. Ukishakuwa nayo, ukienda kwenye yale maduka mzee, ukiswap kama jezi inauzwa 20,000, toa asilimia 15 ambao ni elfu moja, elfu ngapi? Asilimia 15 ni karibu 3,000. Lakini tunakwenda ifike mahali kwenye mechi ambazo wanatumia milango hii ya kisasa kama uwanja wa Taifa pale, kwa mwenye kadi ile tunawasiliana na watu wa Selcoms na wizara, ukiswap pale unapata punguzo, au hata katika kununua tickets kupitia kwa mawakala hawa kwenye kampuni ya Selcoms. Na tutalifanya hivi. Management inaendelea kumaliza mazungumzo na baadhi ya hayo makampuni.
Huu mradi nadhani haujawahi kufanyika Afrika, you correct me if I'm wrong. Nadhani huu ndo mradi wa aina hii wa kwanza ambapo timu ya mpira inapata na benki kutoa kadi, debit card, Visa debit cards. Hizi kadi zinatolewa kwenye matawi yetu ya Equity Bank pote nchini Tanzania. Tunapoongea sasa hivi zinatolewa kadi hizi, na kinachohitajika ni kitambulisho chako cha NIDA na cha mpiga kura ambacho Haji ameelezea kwamba unatakiwa uje na barua na shilingi 22,000. Utaprintiwa kadi yako hapo hapo na utaondoka nayo siku hiyo hiyo. Hauhitajiki kuja na picha, utapigwa picha hapo hapo, watachukua fingerprint hapo hapo. Kwanza kwa wale ambao wafahamu, Equity Bank hatutozi gharama za mwezi kwenye akaunti yako. Kwa hiyo itamwezesha wewe kama mshabiki ama mwanachama wa Simba kuweka akiba kwenye akaunti yako kwa ajili ya malengo yako, na ambapo hautachajiwa kwa mwezi. Pia itakuwezesha kufanya miamala kutumia simu yako, mobile banking. Utaweza kufanya miamala, kutuma pesa, kutoa pesa, kulipia umeme kutumia simu yako na hii akaunti ya Simba.
Mashabiki wote wa klabu ya Simba na wapenzi, kesho tutakuwa rasmi pale Mbagala. Naomba matawi yote ya eneo la Temeke, Kigamboni, wote tuwepo pale kuanzia saa 3 asubuhi mpaka benki inapofungwa, tuchukue kadi zetu. Simba inaposema kwamba tunataka mashabiki wawe wateja wa klabu, maana yake ndio hii tunaoifanya sasa hivi, kwamba kuwa mteja wa klabu usiwe shabiki oya oya, ni lazima uwekeze kwenye klabu yako. Ndio hichi ambacho Haji alikuwa anakisema na ndio tunaenda kukifanya wiki ijayo kuanzia kwenye kanda ya Dodoma. Wapenzi wote na wanachama wa Simba, huu mradi ni wetu sisi wote, ni wa klabu ya Simba, sio mradi wa mtu fulani. Kwa hiyo unapoutekeleza huu mradi, ina maana unaitakia mema klabu yako kwa vitendo. Hivyo napenda kuchukua fursa hii tunapotangaza ratiba ya mzunguko, tunapoanza na kanda ya kati, tumeanza na Dodoma, tutaenda Morogoro, na baada ya hapo tutatoa ratiba kulingana na fixture ya mzunguko wa pili wa timu yetu inavyozunguka. Tunaomba support kubwa sana.